Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, leo nimekuletea maneno fulani hivi ya mwanadada Mange Kimambi azungumzia kuhusu kesi ya P Diddy huko nchini Marekani. Basi nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kabla hatujaendelea usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari, taarifa na matukio yote yanayovuma huko duniani yanayopostiwa kupitia World Trending TV. Naam, bwana mwanadada Mange Kimambi anasema kwamba kesi za namna hii huwa zinatokea sana, sio tu Marekani, dunia nzima kiujumla, hata barani Afrika hizi kesi ziko nyingi sana, na hizi kesi huwa chachu yake ni makundi ambayo wasanii wanaanzisha ama wanakuwa nayo kwa ajili ya kutengeneza brandi zao, mfano kama Young Money, Cash Money na makundi kama hayo hapo. Haya baadaye yanakuja yanawageuka, unakuta bifu la mtu mmoja mmoja tu yanakuja yanavuruga kundi zima na kukutafutia we kisanga ili uende ukapotelee jela. Wanasema kwamba kesi ya namna kama hii ya P Diddy ndio kesi ya R. Kelly. Naam, kwamba watu wanatengeneza kesi kama hizi ili mradi wamfilisi mtu fulani. Hata R. Kelly ndicho kilichotokea. Ametengenezewa kesi, bahati mbaya hakuwa na mwanasheria mzuri, dakika ya mwisho imekuwa ni kuishia gerezani na mali zake baadhi kutaifishwa. Hivyo hivyo inatakiwa kufanyika kwa P Diddy, lakini haijulikani kama kwa P Diddy itafikia hiyo hatua. Anasema kwamba kesi za namna hii ni kesi za mchongo, kesi yake ni mchongo. Hii ni michongo ambayo inatengenezwa na washikaji ambao wanakula njama na watu wakubwa hapo juu, ambao wanakula njama na baadhi ya maaskari ambao wako nao pale, yani mradi tu wakuyumbishe katika namna moja ama nyingine, hata isipofikia wewe kufungwa kifungo cha maisha ama kifungo cha miaka fulani gerezani, lakini kuna namna fulani hivyo wanakuharibu kisaikolojia, na ukirudi hautaweza tena kusimama kama ulivyokuwa umesimama zamani. Naam, aendelea na kusema kwamba kesi ya P Diddy akiwa macho haitamsumbua na ni kesi ya kawaida sana, haitaweza kumfunga. Alisha singiziwa mpaka skendo za yeye na Michael Jackson, lakini si kweli. Hizo ni vitu tu ambazo zipo zinatengenezwa kwa ajili ya kumuumiza mtu fulani, kwa ajili ya kumshusha mtu fulani. P Diddy kesi yake ni kesi ya mchongo, sio kesi kama kesi. Basi nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, usisahau kugusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe.